Kuepukika, ameshindwa kufika. Mheshimiwa mbunge amekuwa pamoja na sisi katika nyakati mbalimbali. Tutakumbuka mwaka juzi amefanya jambo hili la kuchangia msikiti huu shilingi milioni 5, lakini pia na jambo la iftari. Lakini pia iftari ambayo tunaenda kuipata jioni ya leo imeandaliwa na Mheshimiwa mbunge Michael Kibaki, na jana niliweza kufika pale ofisi ya Shehe nikakabidhi shilingi milioni 5 kwa ajili ya maandalizi ya shughuli hii inayoendelea mwanangu. Lakini pia mbali na hapo, leo katika tukio hili ameniagiza katika mchango wake wa shilingi milioni 1,500,000 kwa ajili ya kazi ya kumjengea Mwenyezi Mungu nyumba ya kuabudia. Baada ya kusema haya, niwashukuruni sana. Mheshimiwa mbunge yuko pamoja na sisi kuhakikisha kwamba nyumba za ibada zinajengwa kwa ajili ya kuunga pia juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana, tuendelee kumwombea, tuendelee kuliombea taifa letu kwa pamoja. Asante. Naomba niwasilishe.
Wengine kiukweli mimi mara nyingi waga natekewa ninapoona shughuli ya kuwakusanya watu namna hii pamoja na ukanikumbuka na mimi mmoja kati ya watu wa Tarime, kwa kweli nashindwa niseme nini. Nachozidi kuomba ni Mungu aendelee kunipa uzima, anisimamie akinipa pumzi ya kupumua na kufanya kazi zake. Lakini nimekuwa karibu na wewe Shehe kwenye swala hili, na ni miongoni mwa watu ambao tunawiwa kuhakikisha msikiti wetu unakamilika kwa namna yoyote ile. Tumeanza huko nyuma na tutaendelea kupambana. Nilikuwa nateta hapa na mashehe, namwambia tusiangalie wilayani tu hapa Mheshimiwa DC, tufungue wigo, tutanue wigo. Mimi nitamuomba sasa Mheshimiwa mbunge, ana marafiki wengi, atutafutie kiongozi mmoja wa kitaifa ambaye anaweza akaja hapa akatufanyia harambee tukapata hata milioni 40 50, kazi ya nyumba ya ibada ikaendelea. Hilo linawezekana. Ni jitihada zako Shehe kuandika dodoso kumuomba Mheshimiwa mbunge atusaidie kututafutia mgeni ambaye ni miongoni mwa rafiki zake atakaotuendeshea hapa harambee ya kuhakikisha kazi ile inaisha. Ndugu zangu Waislamu, nataka niwaambie, lazima tufunge mkanda. Hiki mnachokifanya unaweza ukaona ni jambo dogo, lakini kwa Mungu lina thawabu kubwa. Jengo hili sio jengo la kawaida. Jengo hili ni ghorofa. Jengo hili linahitaji pesa nyingi sana, lakini na pesa hiyo nyingi hakuna mtu mwingine wa kuitoa tofauti na mimi na wewe. Nataka nikuambie, shilingi 1,000 katika 100,000 ina thamani kubwa. Tukifanya hivyo na imani, msikiti wetu utaisha mapema. Lakini tukikaa tukasubiri kwamba mpaka tukusanye ziwe nyingi ndio tutoe, hatuwezi kwenda. Na mwekeane malengo shehe. Tuwekeana malengo kwamba kila muumini wa Kiislamu mmoja, mfano rafiki yangu Sarige, kwamba kwa mwaka huu Sarige atupatie milioni 4, inawezekana. Sasa yeye ataangalia kwa mwezi atakuwa anatoa kiasi gani kila mwezi ili kukamilisha hilo goli la milioni 4 kwa mwaka. Tutafanikisha. Ukifanya milioni 4 kwa mwaka mara watu 100 utapata ni shilingi ngapi? Kazi hiyo itakuwa imesogea na imeenda sehemu kubwa. Takbir! Kwa kuwa na mimi ni mdau wa maendeleo, naomba nichangie mifuko 5 ya simenti hapa hapa. Takbir!
Kwa majina naitwa Neema Julen, ni mwenyekiti wa umoja wa kina mama wilaya ya Tarime. Sasa kama bosi wangu kasema nikimzidi atanichapa fimbo, katibu, lakini nilionayo najua inatosha, siwezi.
Bosi, si mnajua protocol, bosi akisema wadogo hawawezi wakavuka. Napenda nitoe shilingi 200,000. Lakini pia kabla sijaikabidhi, naomba nimuite na mwenyekiti wangu wa umoja wa kina mama mkoa wa Mara, Mama Nancy, sogea.
Lakini pia mkurugenzi huyu ni mjumbe wa Baraza Kuu la UWT Taifa. Ameniagizeni hapa nilete mchango wake wa shilingi 500,000, na mchango huu amekwisha uwakilisha katika uongozi wa msikiti, na ametuasa tuishi katika upendo, amani na mshikamano, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Takbir! Asanteni sana.
Ndugu zangu Waislamu, kwanza niwapongeze sana kwa siku ya leo. Huu ni mwezi mtukufu. Tarehe 20 mwezi wa 3 2025 tulipokuwa na baraza pale mkoani, tulifanya maombezi ya kuliombea taifa letu, lakini tulikuwa tukimwombea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutimiza miaka 4 ndani ya utawala wake. Nimesema hayo kwa sababu ametuwakilisha vizuri wanawake. Ameiongoza nchi yetu katika misimamo ya dini, lakini kuendeleza amani, umoja, upendo na mshikamano. Na ndio maana nilipopata mwaliko huu nikasema ninyi ni ndugu zangu, lazima tufike tukaijenge nyumba ya Mungu, sehemu ya kuabudia. Na bila Mungu hakuna kitu chochote kitafanyika. Mungu azidi kuwabariki. Niseme tu kwamba tutaendelea kuchanga sana, na ninawaomba shehe, nitahitaji wanawake 50 wa kuchangia kila mmoja shilingi 50,000 50. Mkishatimia hiyo mniite nije, kwa sababu sisi tunaamini wanawake wa Kiislamu ni watafutaji na wanabidii na wanafanya kazi kwa maandiko ambayo Mwenyezi Mungu alisema tufanye kazi ili mikono iweze kwenda kinywani, ili taifa letu lizidi kustawi. Nimewaahidi mkisha wanawake 50 wakiongezeka itakuwa ni vizuri. Tunahitaji